Jina langu naitwa Radwell Tulo Mwampashi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, ambaye nimechaguliwa tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2022. Mchakato wa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Songwe kwa ujumla ulikwenda vizuri kwa kuchangiwa na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vilihakikisha amani na utulivu unakuwepo kabla, wakati na baada ya matokeo. Wagombea wote waliendesha kampeni kwa ustaarabu, hakukuwepo na kupakana pakana matope, kutukanana. Wote waliamini kwamba tunajenga chama kimoja, hivyo yote ambaye angechaguliwa angekuwa amepita kwa haki na wote wangeweza kumuunga mkono kwa lengo zima la kujenga chama imara katika mkoa wa Songwe. Mimi Radwell Mwampashi ndiye niliyetangazwa kama mshindi katika uchaguzi wa tarehe 23. Nawashukuru wagombea wenzangu, hakuweza kuwa na matatizo wala kuchukia wala chuki, na waliweza kuridhika kwamba ni ushindi halali, na walipewa nafasi ya kuweza kutoa mawili matatu ambayo walionyesha nia ya dhati kwamba wako pamoja na mimi na wataungana na mimi katika harakati za kuimarisha chama kuelekea chaguzi za 24 na 25. Kwa ujumla uchaguzi ulikwenda vizuri, na sisi tunapongeza msimamizi wa uchaguzi ndugu yetu Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Asante sana. Ndugu mtangazaji, ni kweli katika uchaguzi wa mwaka huu mikoa mingi sura mpya zimejitokeza na wengi wameshinda. Na hii ni kutokana na vijana wengi waliokuwa vijana wakati wa miaka ya nyuma, sasa wamefika, wamekuwa watu wazima, wamekuwa wanachama katika Chama cha Mapinduzi. Hii inaonyesha ukomavu wa Chama cha Mapinduzi kwamba yeyote ambaye anaonekana anafaa na wanachama kama kwamba anaweza kajenga chama, anaweza kaunganisha chama, anaweza kakisimamia chama, anaweza kasimamia serikali kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndiye aliyepewa nafasi ya kuwa mwenyekiti katika eneo husika. Mimi kwa mtazamo wangu nasema chama hiki kina mwelekeo mzuri. Kina mwelekeo mzuri chini ya uongozi shupavu na imara wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye anaonyesha nia ya dhati kwamba anataka chama kijengwe si tu kwa wale ambao ni wazoefu, pia hata hawa ambao wameingia kwa mara ya kwanza. Aidha, kamati kuu baada ya mchakato wa secretariat, kamati kuu na halmashauri kuu ilirudisha majina ya watu wote ambao wote waliorudishwa wote walifaa, na yeyote ambaye angechaguliwa alikuwa anafaa. Hivyo mbele ya wapiga kura ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mimi naweza sema kwamba walitumia haki yao ya kikatiba kumchagua mtu ambaye wanaona nafaa kukiongoza chama ndani ya miaka mitano kuanzia 22 mpaka 27. Matarajio yangu ni kuhakikisha kwamba tunawaunganisha wanachama wote ili kujenga Songwe ya kijani, nikiwa na maana kwamba tuwaunganishe watu wote wao kitu kimoja, kuanzia vijana, wanawake na wazee, ili tuweze kwenda matawini kutafuta wanachama, vijana, wazee. Manake tusipokuwa na chama tutakuwa na chama dhaifu ambacho hakitaweza kupambana na vyama vingine katika chaguzi za 24 na 25. Hivyo matarajio yangu, naamini kabisa tutafanya vizuri na tutakwenda tawi kwa tawi, wilaya kwa wilaya, hadi mkoa kuhakikisha kabisa kwamba tunakuwa na wanachama imara na wengi wa kutosha, ili tuweze kujenga chama chenye sura ya kijani, sura ya mkoa na taifa kwa ujumla. Asante sana ndugu mtangazaji.